Nimewaita hapa kwa ajili ya kuwaelezea mafanikio ya misako ambayo inaendelea mkoani kwetu.
Bado anajifikiria yani. Anajifikiria. Lakini nikwambie hizi ambazo
Ukiangalia hapa mbele yetu kuna gongo kiasi cha lita 300, kuna bangi ambayo iko kwenye mifuko hapo kiasi cha ndoo moja ndogo, pamoja na mitambo ya kutengenezea gongo.
pension ambayo tunaiongelea hapa, hii pension ambayo tunaiongelea hapa jamani, nafikiri mmeona kwa udogo wake ulivyo. Sasa jaribu kuangalia hicho unachokipata na kile ambacho umejiongeza wewe.
Ni kwamba kati ya tarehe 27 mwezi wa 5 mpaka tarehe 29 mwezi wa 5 tulikuwa na operesheni mbalimbali za kukamata wahalifu pamoja na vifaa ambavyo wanatumia katika uhalifu.
Umeona? Jaribu kuangalia kile ambacho unajiongezea na hichi ambacho unachokipata. Sasa je, ukiunganisha inaweza angalau ikakutoa sehemu fulani kwenda sehemu fulani. Umeona? Kwa hiyo weka akiba kadri ya unavyojaribu kupata, changanya na kitu.
Ni kwamba tulikamata watu 7, 4 wilaya ya Nkasi na 3 wilaya ya Kalambo, wakiwa wanatengeneza gongo kama mnazoziona hapo mbele.
Umeona? Kwa hiyo jamani, kupata milioni 20 hakuna tofauti na kupata 500,000 wakati kabla ya hiyo ni ndoto, huwezi kuipata.
Lakini pia katika operesheni zetu tumefanikiwa kukamata
Kama unapata 14, kama ni milioni 5 unaipata, hebu angalia kutoka kwenye 14 hapo kwenda kwenye hiyo 20.
mtu mmoja ambaye alikuwa analima bangi. Tulimkuta akiwa na shamba ekari 1.5 na ilikuwa na miche ya bangi ipatayo 2000, ambayo bangi hiyo polisi waliiteketeza na walimkamata, na ninavyoongea sasa hivi ameshafikishwa mahakamani.
Umeona? Jaribu kuangalia hapo, lazima wewe uwe na akiba yako umeweka sehemu ili iweze kuchanganya na hii. Angalau uweze yani ikusaidie, sababu changamoto ni nyingi jamani. Unapokuwa uko kazini huwezi kutatua changamoto unazopata, utazipata. Umeona?
Lakini pia tulikamata watu wakiwa na bangi kama mnavyoiona hapo kwenye mifuko hiyo, na yeye pia amekwishafikishwa mahakamani.
Changamoto utazipata. Unaona hata likizo tunakusuka. Umeona? Yaani kuna mtu kwenda likizo lazima likizo. Yaani likizo lazima, yani huwezi ukatoboa kwenda likizo.
Na kama mnavyoelewa ni kwamba jeshi la polisi lilitoa nafasi kwa watu wanaomiliki silaha kinyume na sheria wazisalimishe, lakini baadhi yao bado wanazo.
Kama huna nini? Huna mboga. Ni bora ukachukua kadi ya ukachukua hela ukakaa nyumbani hapa hapa. Lakini kufika kwenda kuona ndugu zako, watu lazima achukue nini? Ni bora mtu anachukua likizo.
Na katika operesheni yetu tulifanikiwa kupata hii silaha moja.
Kwa hiyo jengee kiasi chako fulani ili ikifika mwisho wa mwaka uendee nyumbani. Huwezi kabisa. Leo hii unakuta mtu anakimbia kwenda benki kufanya top up, umekata miezi 6 au mwaka mmoja, unatoa kachenji milioni 1 unakimbia wapi?
Hili ni gobole, lakini kwa bahati mbaya yule mtu alitupa akakimbia. Hii pia ni katika wilaya ya Kalambo.
Ndio unakuta ndio watu walivyo, yaani anakimbia kwenda kufanya top up benki.
Kwa hiyo ni wito wa jeshi la polisi Tanzania kwamba watu wanaoendelea kumiliki silaha kinyume na sheria wazisalimishe kwa hiari yao, au tutaendelea kuwakamata na kuwafikisha kwenye vyombo vinavyohusika.
Umeona? Ili apate malipo ya nyumbani. Umeona? Ameibuka ndio hivyo. Sasa tunaenda na top up. Umeona? Umekopa miaka 8. Sawa? Umerejesha kwa mwaka mmoja au miezi 6. Ukienda kukopa unapewa kachenji milioni 1 au 500,000, alafu unarudishwa tena miaka mingapi?
Nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Rukwa waendelee kutupa taarifa za uhalifu na wahalifu ili tuweze kutokomeza uhalifu katika mkoa wetu wa Rukwa.
Miaka 8 ile ile. Yaani unacheza pale pale. Yaani huwezi kutoka, yaani huwezi wewe kama
Asanteni kwa kunisikiliza.